The Son sets free
Yoyote ambaye mwana anamweka huru anakuwa huru kweli kweli.
is free indeed. So here's my story.
Sasa hii ni hadithi yangu.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Okay. There was a family from Bagamoyo.
Kulikuwa kuna familia inatokea Bagamoyo.
They went on vacation.
Wakienda kwenye likizo mapumziko.
They had some relatives in Iringa.
Wakawa wanao ndugu kule Iringa.
So they were going to Iringa.
Kwa hiyo wote wakawa wanaenda Iringa.
They were having such a good time.
Walikuwa na wakati mzuri.
They were eating their nyama choma.
Walikuwa wanakula nyama choma.
They were eating their pilau.
Walikuwa wanakula pilau.
And the boy was eating his mihogo.
Na kijana alikuwa anakula mihogo.
Oh, they were so happy.
Na walikuwa na furaha sana.
And then they started to go to their friend's house.
Na kwa hiyo wakaanza kwenda katika nyumba ya rafiki zao.
And as they were going to the house, the boy looked at this big river
Na walipokuwa wakienda kwenye nyumba ya rafiki zao, kijana mdogo akaangalia katika huu mto mzuri unaitwa mto Ruaha.
called the Ruaha River. And the boy said, I want to go swimming.
Na kijana akasema nataka niende nikaogelee kwenye mto Ruaha.
So the boy ran to the river.
Kwa hiyo ghafla kijana kaenda kwenye mto, akarukia ndani ya mto na akaanza kuogelea.
He dove into the water and he started to swim. But he didn't see the giant crocodile
Lakini ghafla hakuona mamba mkubwa ambaye alikuwa akimfuata.
that was coming towards him. The boy was swimming and swimming, and the crocodile was getting closer and closer.
Kijana alikuwa anaogelea anaogelea, na yule mamba alikuwa anasogea karibu na karibu na karibu.
Just then, the father of the boy, he saw the boy dive in the water.
Ghafla baba wa yule mtoto akamwona kijana anaogelea kwenye maji, akamwona kijana anaogelea,
He saw the boy swim. And then the father saw that giant crocodile.
na alafu yule baba akaona mamba mkubwa anakuja.
So the father ran to the side of that river.
Kwa hiyo baba akakimbia mpaka pale ufukweni,
And he said, Augustino, come back.
na akamuita Agustino, rudi huku.
Everyone say, Augustino, come back.
Kila mtu sema Agustino, rudi huku.
Oh, but the boy didn't hear.
Lakini kijana hakusikia.
So the father waved his hands.
Kwa hiyo baba akapunga mkono.
Everyone wave your hands, wave your hands.
Kila mtu punga mkono namna hii, punga mkono kwa akiwa analia.
Tears. He said, Augustino, come back.
Akasema Agustino, rudi.
Just then, the boy heard, and he turned around in the water as fast as he could, directly to where the father stood.
Hapo hapo kijana akasikia na akageuka, akaanza kuogelea kwa haraka haraka alivyoweza kuelekea kule ambapo baba yupo.
Just before the boy got to the father, the father dove in the water, and he grabbed the boy by the arms with all of his might.
Kabla kijana hajafika kwa baba, baba akarukia kwenye maji na yeye, na akamkamata kijana wake mkono na nguvu zake zote.
Just as he did, that giant crocodile jumped on the boy's leg, creating much harm.
Alipokuwa amemshika tu mkono, mamba yule mkubwa akamrukia kijana mguuni, akamkamata kijana mguu, akaanza kumvuta.
There was a tug of war. The crocodile was much stronger than the man, but the father's love would not let his son go.
Mamba anavuta. Alikuwa na nguvu kuliko baba, lakini upendo wa baba haukuweza kumwachilia mwanaye aende.
So the father was pulling and pulling and pulling.
Kwa hiyo baba akawa anavuta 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 anavuta,
The crocodile was jumping and jumping and pulling.
na mamba akawa anavuta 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 anavuta.
Just then, the boy yelled with all of his heart.
Alapo hapo kijana akalia na moyo wake wote, akapiga kelele.
He screamed. It was the name of his father's friend.
Ilikuwa ni jina la rafiki wa baba yake.
See, his father's friend was a Maasai warrior.
Unajua urafiki wa baba yake alikuwa ni shujaa wa Kimasai, na akamuita yule shujaa wa Kimasai, na alipomuita tu jina lake, yule rafiki wa babake akasikia, akatoka nyumbani kwake, akachukua mkuki wake na akaurusha kwa yule mamba,
And he called out to that name. And when he called out to that name, the father's friend heard. He came out of his house. He took his spear and he threw it in the crocodile's eye. And it went right in the crocodile's eye.
na ikaenda moja kwa moja hadi kwenye jicho la mamba,
And the crocodile went bloop, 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 bloop.
na mamba akaenda pu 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 pu.
And the crocodile was sinking to the bottom of the water.
Na yule mamba akawa anazama chini ya mto, lakini alikuwa bado kamshikilia kijana, na kijana naye akaanza kuzama chini ya maji.
But it was still attached to the boy. The boy started to go down in the water. The father was pulling with all of his might.
Baba akawa anavuta na nguvu zake zote,
His nails were digging into his son's arm.
kucha zake zilikuwa zinambonyeza kijana.
And the father said, boy, son, Augustino, kick the crocodile off.
Na kijana, baba akasema, kijana mwanangu Agustino, mpige mamba huyo atoke.
Everyone say, kick the crocodile off.
Kila mtu sema mpige mamba atoke, mpige mamba atoke.
Everyone go like this, go like this. Say, kick the crocodile off.
Kila mtu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mpige mamba, mpige mamba, mpige mamba, mpige mamba, mpige mamba.
Say, kick the crocodile off.
Mwambie mpige mamba atoke.
And the boy kicked that crocodile.
Ondokea katika mikono ya baba yake.
2 weeks later, amen, hallelujah.
Wiki mbili zilizofuata. Amen. Hallelujah.
2 weeks later, a news reporter came to the hospital.
Wiki mbili zilizofuata, mwandishi wa habari akaja pale nyumbani.
He said, is it true, boy, that a crocodile jumped on your leg?
Akasema, je, ni kweli kijana kwamba mamba alikamata mguu wako?
The boy lifted up his pants.
Hiyo kijana akanyanyua suruali yake.
And he says, yes, it's true.
Akasema ndio, ni kweli.
But then the boy, he started to cry.
Lakini tena kijana akaanza kulia.
He had tears of pride In his eyes.
Alikuwa na machozi ya furaha machoni mwake.
He lifted up his sleeve
Akanyanyua shati lake mikononi.
and he said, I have other scars.
Akasema, ninayo alama nyingine.
These scars are from my father's love
Hizi alama zinatoka kwenye pendo la baba yangu ambaye hakuweza kuniachilia.
that would not let me go. My father's love was stronger than that crocodile.
Upendo wa baba yangu ulikuwa ni mkubwa kuliko nguvu za yule mamba.
I wanted you to know, my friend, God's love is stronger than the crocodile of sin that'll try to grab a hold of you.
Nilitaka ufahamu, rafiki zangu, upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko huyu mamba wa dhambi ambaye anajitahidi kukushikilia wewe.
That giant crocodile, known as the devil, he tempts with sin and he grabs a hold of your life with depression.
Huyo mamba mkubwa anayejulikana kama shetani anakujaribu na dhambi na anakukamata maisha yako na mkandamizo wa mawazo.
Maybe there's a man here, you're married and you're in sex before marriage.
Labda kuna mtu hapa umeoa na labda unafanya mapenzi nje ya ndoa.
You're in relationships with another woman,
Wewe una mahusiano na wanawake wengine, na hiyo ni dhambi,
and that is sin. And the devil's jumping on your life, wanting to drag your life down.
na shetani anarukia maishani mwako na anayavuta chini.
Maybe someone here is addicted to alcohol,
Labda yuko mtu hapa yuko na ulevi wa pombe,
and it's like that giant crocodile going down, down, down.
na ni kama yule mamba ambaye anamshika yule kijana kumvuta chini.
Maybe someone hurt and abused you when you were younger,
Labda kuna mtu alikuumiza na kukuonea ulipokuwa mdogo, na bado unazo hizo fikra za jinsi alichokufanyia ukiwa mdogo, na ni kama inakuvuta chini, inakuvuta chini, inakuvuta chini.
and you still have thoughts of that in your mind. And the devil tries to pull you down, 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 down. Depression. So many people have so much pain.
Mkandamizo wa mawazo. Na watu wengi wana maumivu mengi, na huyo mamba mkubwa shetani anajitahidi kuwavuta chini.
And that giant crocodile, the devil, is trying to pull them down. But I got good news.
Lakini na habari njema, kila mtu sema habari njema.
Everyone shout good news. God's love is stronger than the grip of sin that tries to come against your life.
Upendo wa Mungu ni wa nguvu kuliko mkamato wa dhambi ambao unajitahidi kuja kati yako na Mungu.
And he, when you call on his name, like the boy called upon the father's friend, when you call on his name, he takes that spear, he puts it in the devil, and he sets you free from that giant crocodile.
Na yeye unapoliitia jina lake, kama yule kijana alipomwitia yule rafiki wa baba yake, unapoliitia jina lake, anachukua ule mkuki, anamchoma shetani na anakuweka huru kutoka katika huyo mamba mkubwa.
I'm telling you, God dove into that river of sin for you.
Nakwambia Mungu anaingia katika hiyo mto wa dhambi kwako kwa ajili yako.
He's grabbing you by the arm today.
Anakushikilia mkono wako.
He's grabbing you, and he's saying, come to me.
Anakushikilia mkono wako. Anakuambia njoo kwangu.
Oh, you are weary and heavy laden.
Hata kama una mzigo na kuelemewa na dhambi, itie jina langu, itie jina langu.
Call on my name. Call on my name. But you have to call.
Lakini inabidi uliitie jina lake.
Only you can call.
Wewe peke yako ndio unaweza ukaliita.
Your mama can't call for you.
Mama yako hawezi kukulitia hilo jina.
Your daddy can't call for you.
Baba yako hawezi kukuitia kwa badala yako.
Your grandma can't call for you.
Kaka yako hawezi kuita badala yako.
Only you can call.
Wewe tu ndio unaweza kuliita.
That's why the Bible says, everyone.
Hiyo ndio maana Biblia inasema